Hello, once again, this is New Generation TV, Kenya Kakuma Refugee Camp. Mi hapa ni 99 Snazi kutoka New Generation TV. Na tuliwaambia ya kuwa tutakuwa tukiwaletea habari motomoto ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Na leo hii tuko katika kanisa la Pefa Hong Kong, ambayo imeona ni vyema sana, ni heri, na kuna misaada ambayo inakwenda kutolewa na kanisa hili la Pefa kwa wakimbizi ama kwa Wakristo wote walioko hapa kambini, na kupeleka uweze kuona kile ambacho kanisa hii ya Pefa imekwenda kukifanya juu ya Wakristo wote walioko ndani ya kambi. Nataka basi niwapeleke na niweze kuonyesha kile ambacho kanisa imekwenda kukifanya juu ya Wakristo wote ndani ya kambi hii. Welcome, tembea nami, view me na kuja uangalie kile ambacho kimekwenda kutokea siku ya leo. Nilikuambia nitakujuza vingi, nitakushow vikubwa zaidi vinavyotokana na kambi ya Kakuma. Thank you. Come, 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 come. Baba, hebu kuja songako tu hivi mbele. Hii ndio kile kitu niliwaambia kuwa kanisa imekwenda kukifanya ya Pefa hapa hivi kwenye kambi ya wakimbizi Kakuma. Nafikiri mnaona kuna wakina mama, kuna wababa, alafu kuna hizi nanili si unga ugali, maragwe, vitu mingi nafikiri mnaviona. So hao ndo kama Wakristo ambao wamekwenda kuteguliwa leo waweze kwenda kupata chakula. So niliwaambia nitawaonyesha no what I'm doing right now. Nimepatana na mchungaji wa kanisa la Pefa na nataka niongee na yeye moja mbili tatu aweze kutuambia juu ya kile ambacho wamekwenda kukifanya kama wana Pefa juu ya Wakristo wote ambao tumekwenda kuwaona hapa. Thank you. Niko na mchungaji wa kanisa hilo.
Asante sana, nashukuru kwa ndugu hao ambao wamejitolea kwa sababu ya kuleta changamoto kidogo kuhusu kanisa. Hakika shida ni nyingi sana hapa kambini, hususan kuhusu chakula, lakini pamoja na hayo Mungu ameweza kuongea nao katika hali ya kiroho ya kwamba inawabidi wafanye mchango kidogo kwa sababu ya Wakristo wenzao wanaoathirika. Na leo tumepokea chakula ambacho kimetoka kwa ndugu zetu, hususan Reverend Nondo, ndugu Baba Alex Mwibelecha na ndugu Raisi. Mungu amebariki na ametoa kitu kwa sababu ya Wakristo wenzao, na tunasema wazidi kuishi katika hali kama hiyo. Yesu alivyotukumbuka sisi leo, wajaribu kukumbuka hata wengine pia ambao wanaoathirika kama sisi. Lakini nasema asante tena asante kwa sababu ya vijana pia hawa wa Radio New Generation kwa kazi hii ambayo wanayoifanya. Vile vile Mungu awape maono zaidi na waendelee. Kwa kumalizia ni kwamba wakati Mungu anapokubariki usifikiri amekubariki wewe tu, amekubariki kwa sababu nawe pia ubariki wengine wakati wa matatizo. Nashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Thank you so much. Tumeshukuru sana mchungaji kwa maneno yako mazuri, na tumeshukuru pia kwa muda wako mzuri, na tumefurahi kwa kile ambacho mmeona ni vyema kuweza kukifanya na mkaweza kushare na Wakristo wote wa kanisa. Na hapa hivi nimepatana na sekretari wa kanisa la Pefa. Sekretari wa kanisa, sijui kama utakuwa na jambo la kuweza kuambia watazamaji ambao watakwenda kuwatizama kupitia TV na kwa kile ambacho umekwenda kukifanya kwa siku ya leo.
Ndiyo, siwezi nikakosa la kusema ama la kushukuru. Ni kwa kweli tumeshukuru sana kwa huu mgao ambao umefanyika hapa, hii food distribution ambayo imekuja kabisa kwa muda mwafaka. Kwa kweli katika kambi letu hii ya Kakuma tuko katika changamoto kubwa na tunaomba tu ni maombi. Kwa kweli kama wanavyo watuombee Mungu kwa sababu ni mengi tunayoyapitia sana. Hivi ninavyosema kuna watu ambao tayari wamepigwa marisasi, wamefariki kwa sababu tu ya ukosefu wa chakula. Na pia nishukuru Mungu kwa wale ambao wametukumbuka kwa huu msaada wa chakula ambao tumepata hapa, kwa wadhamini wetu ambaye ni ndugu Mwibelecha Mchindewa pamoja na ndugu Rais Majaliwa na mwishowe ni Reverend Nondo Msafiri. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki. Mahali ambapo pametoka na hichi, wacha Mungu azidi kurudisha maradufu, kwa sababu Kuanza sasa na kuendelea, tulikuwa tujue kama tutaishi namna gani na tutakula nini, lakini kwa hichi ambacho tumekipata, naamini Mungu ya kwamba kitatusukuma kwa siku kaza ama wiki kaza wa kaza, na Mungu mwenyewe atajua kila ambacho atafanyia walio wake. Asante sana New Generation TV, Mungu aweze kuwabariki sana. Asante.
Pia nina swali moja kwa secretary. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji ama Wakristo wengine kwa kuwahimiza kwalo? Jambo lolote la kuweza kuwaambia, juu huenda ikatokea wakatizama clip hii kupitia media yetu ya New Generation TV na wakasikia maneno yako, ni kipi ambacho hasa unaweza kuwaambia wale ambao watakao kutizama kwa kile ambacho mmekifanya kwa siku ya leo?
Kwa wale ambao watakaonitizama ni kwamba Biblia inasema ya kwamba kanisa nzuri ni ile ambayo inajali mayatima na wajane. Na katika hali ngumu au nyakati ngumu kama na hizi, wale ambao Mungu amewabariki wamepata hiyo neema ya kupata kitu kiasi ambacho kinaweza kikasaidia watu wengine ambao ni watu ambao maisha ya ngazi za chini sana. Tafadhalini sana ninawaombeni muweze kuwasaidia, kwa sababu katika kutoa kuna baraka. Katika kutoa kuna kile ambacho tunaita ya kwamba kuna protection. Katika kutoa kuna protection katika maisha. Kwa hiyo kadiri na vile ambavyo unavyotoa na ndivyo vile vile Mungu anaendelea kukubariki katika maisha. Kwa hiyo na si kwa wale tu ambao wametusaidia kwa siku ya leo, hata wengine ambao watakaotizama video hii na wakiguswa na Roho Mtakatifu wa Mungu watoe, kwa sababu Mungu atawalipa.
Hello, thank you so much secretary wa vijana. Tumeshukuru sana kwa muda wako sisi kama wana New Generation kwa kipindi hichi. Pia tunasema ya kuwa Mungu azidi kukubariki na kubariki kamati yote ya kanisa kwa ujumla. Wacha basi niweze kuuliza swali kwa mama mmoja hapa hivi. Yes, mama. Hey, mambo salama. Sasa sijui mama utawaambiaje watazamaji kwa kila ambacho kanisa imekwenda kukifanya kwa siku ya leo juu yenu ama juu ya familia kwa ujumla.
Kwanza tunashukuru kwa mgao huu, kwa sababu tulikuwa hatutarajii kama tunaweza kupata chakula, kwa sababu wakati tulio nao ni wakati mgumu, wakati wa matatizo, wakati hakuna chakula, wakati wa kategori. Kuna wengine bado hawajapata message, kuna wengine wamepata kategori 4, wengine wamepata kategori 3. Sasa kwa neema ya Mungu tumepata hichi chakula, tumeshukuru. Na ninachokisema kwa niaba ya kanisa, tunasema ni asante, kwa sababu wametutoa mbali na janga la njaa, na Mungu awazidishie na waendelee kufanya kama hivi walivyofanya siku ya leo, na wasifanye mara moja tu, kwa sababu hali tulio nayo ni ngumu. Wakumbuke na wengine bado hawajafanyiwa kama hivi, wawakumbuke pia. Asanteni.
Okay, thank you so much mama kwa wakati wako na kwa maneno yako mazuri yenye faraja. Basi pia nakwenda kuona kuna mzee wetu hapa hivi. Yes, labda mzee, nilikuwa na swali nitaka kukuulizia. Nilikuwa nataka kuuliza ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wanakanisa kulingana na wewe, ama kuambia wale waliokwenda kuona ni vyema kuweza kusaidia Wakristo kwa janga hili linalokwenda kutokea hapa kambini Kakuma.
Kwa ujumla, kutokana na ile hali tulikuwa nayo, kwa kweli ni mshtuko, hata nimefurahi sana zaidi. Ina maana kwamba nimefurahi zaidi kuona watu wamejitolea kutoa msaada kama huu wakati mgumu kama huu ambao watu hatukuwa tunategemea. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Ila ninasema kwamba wale watu ambao wamejitolea kwa kweli Mungu aweze kuwabariki, ila wazidishe zaidi, kwa sababu hali tuko nayo kwa muda huu ni ngumu zaidi. Kwa hiyo na wale ambao sio sisi wanaweza kuwakumbuka zaidi kuliko hata sisi vile wamesaidia wa siku ya leo. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu awabariki na wazidi kutufikiria pia kwa hali ya Kakuma kwa muda huu, kwa kweli ni hali tete, ila Mungu azidi kuwazidishia. Kwa machache ni kwamba nashukuru pia viongozi ambao wamesimamia hii hali kama hii.
Nashukuru pastor wa kanisa, nashukuru secretary wa kanisa pia vile wamejitolea kwa hali kama hii pia. Tulishukuru mwanzo kusikia hiyo taarifa na leo sasa wamefikisha pia hiyo ambao wamepewa kwamba afikishe, na tunasema kwamba Mungu awabariki sana na asante sana.
Hello. Basi na swali moja kwa mchungaji wa kanisa ambao nataka tu kuuliza na kutaka kujua, na ningependa pia uweze kutujuza tuweze kufahamu. Swali langu ni kwamba mchungaji, ni changamoto gani ambayo mmekwenda kukumbana nayo ama mmekwenda kuipata katika ugawaji wa chakula hii kwa watu wote hawa, kwa wingi huu wa watu? Changamoto gani mmekwenda kuipata katika ugawaji wa chakula hiki?
Sisi kama watumishi na kama Wakristo ni lazima tuchukue utaratibu tukiongozwa na Roho Mtakatifu katika ugawaji. Nikisema hivi na maana kwamba si viongozi wa tamaa, hapana. Tumekwenda kugawa vitu vyote sambamba na idadi ya watumishi au Wakristo ambao tulionao hapa kanisani. Nadhani swali hilo ungehoji baada ya mgao kwa wale ambao waliopata chakula hiki, na ndio ungesikia kama kumekuwepo changamoto au hapana. Lakini mimi pamoja na kamati yangu yote, chakula tumegawa hapa hapa hadharani. Hakuna ambaye anaweza kasema kwamba yeye hajaridhika au hakupata, hapana. Na ndio maana nimekuambia swali hilo ungeuliza kwa wale ambao waliopokea. Asante sana.
Okay, pia mchungaji, tumefurahi sana kusikia kuwa kama hakuna changamoto yenye mmeweza kupatana nayo na kama kila kitu kimeenda salama salamini. Basi Mungu wa mbinguni azidi kuhimidiwa na kushukuriwa. Amen.